Je, wewe ni mmojawapo unahitaji viwanja kwa makazi bora na salama? Basi usioze tena. Siutilink Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 100. Mradi wetu upo Vikindu maarufu Kidubo Village. Mradi wetu uko kilomita chache kutoka barabara kubwa Kilwa Road. Mradi wetu una huduma zote za kijamii kama vile shule, hospitali.
Jana Jumanne, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilisema imepunguza tozo mbalimbali ambazo zimewekwa kwenye mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa ili mafuta hayo yaweze kushuka bei na kuweka unafuu wa maisha kwa Watanzania. Tunafahamu jana Rais Samia Suluhu Hassan alikutana na mawaziri mbalimbali akiwemo waziri wa nishati Mheshimiwa January Makamba, na wakasema serikali imetoa hizo tozo ili kufanya mafuta yashuke bei na wananchi waweze kupata nafuu ya maisha yao. Hali ambayo imekuwa ni kinyume kidogo, kwa sababu tulitegemea baada ya kauli ile na kujipambanua kwamba tozo zimetoka, basi matarajio yetu wa Tanzania ilikuwa ni bei ya mafuta sasa itashuka kutoka hapa iliyopo, sasa tutapata afueni kidogo. Lakini tofauti na matarajio ya wengi, bei ya mafuta badala ya kupungua, leo bei ya mafuta imepanda kwa shilingi 12. Sasa hii inatokana na tozo ambazo zipo kwenye bidhaa ya mafuta, mafuta ya dizeli, mafuta ya petroli na mafuta ya taa. Serikali ina tozo 8, zipo tozo 8 kwenye mafuta hayo ya dizeli, petroli na mafuta ya taa. Tozo zilizopo kwenye hayo mafuta, tozo ya kwanza ni tozo ya matumizi ya miundombinu ya bandari. Tozo ya pili ni ya TRA kuchakata nyaraka, yani Customs Processing Fee. Lakini tozo ya tatu ni ya wakala wa vipimo. Tozo ya nne ni tozo ya TBS, ili ni shirika la viwango. Tozo ya tano ni shirika la mawakala wa meli, yani TASAC. Tozo ya sita wanachukua EWURA. Tozo ya saba ni tozo ya huduma, yani service levy, na tozo ya nane ni gharama ya kuweka vinasaba kwenye mafuta. Kwa hiyo hizi ni tozo 8 ambazo zote mashirika mbalimbali ya serikali na taasisi zake wanazichukua hizi pesa kwenye mafuta punde yanapofika bandarini Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi tozo ndo zinafanya mafuta sasa bei yake kupanda kutoka kwenye pesa ambayo imenunuliwa mafuta na kuyasafirisha mpaka bandarini na mpaka yanamfikia mlaji. Sasa nini kinachotokea na serikali ilifanya nini kwenye hizi tozo 8? Kutokana na statement ya EWURA ambayo waliitoa jana, tozo pekee iliyotolewa iliyofutwa kabisa inaitwa tozo ya huduma, yani service levy. Lakini hizi tozo nyingine zote 7 zilizobakia zipo, ila wamepunguza kidogo kidogo. Yaani unaona kuna tozo fulani wamepunguza shilingi 2, wamepunguza shilingi 3 kwa lita, na nyingine labda walikuwa wanatoza kwa lita, sasa hivi wametoa hawatozi kwa lita ila wanatoza kwa meli nzima. Sasa nini kinatokea mpaka haya mafuta yanapanda bei? Kutokana na taarifa ya EWURA ya mwezi Juni Julai mwaka huu, gharama za lita moja ya petroli ilikuwa ni shilingi 1085 na senti 27, na lita moja ya dizeli ilikuwa ni shilingi 1050 na senti 47, na lita ya mafuta ya taa ilikuwa shilingi 945 na senti 32. Sasa hii bei ambazo nimewatajia shilingi 1087 shilingi kwa petroli, shilingi 1050 kwa dizeli na shilingi 945 kwa mafuta ya taa. Hii ni pamoja imecombine pamoja na gharama inaitwa ya CIF, yani usafiri, forodha pamoja na bima ya hayo mafuta toka yanatoka huko yalikonunuliwa mpaka yanafika kwenye bandari ya Dar es Salaam. Mfano wanasema CIF ya petroli toka yanatoka huko mpaka yanafika, CIF yake ni shilingi 75, Wakati CIF ya dizeli ni shilingi 47 na CIF ya mafuta ya taa ni shilingi 116. Hizi ni takwimu za mwezi Juni, Julai ambazo walizitoa hawa EWURA. Lakini sasa hizi tozo zinavyowekwa kwenye haya mafuta ni kama zinafanya mafuta gharama yake inapanda karibuni mara mbili baada ya kufika Dar es Salaam. Unaona mafuta yakifika mathalan petroli yanauzwa hiyo shilingi 1057, lakini yakishaingizwa hizi tozo ndio inapanda sasa inafika mpaka shilingi 2000 na kitu huko. Sasa tunachoona serikali kama ina nia thabiti ya kupunguza gharama za haya mafuta, yani wasiishie kufuta tozo ya huduma, tozo ya huduma ambayo ni service levy. Inatakiwa waziangalie hizi zote, kwa sababu tunafahamu gharama za mafuta ndizo zinapelekea gharama za maisha kukua, kwa sababu mafuta ndio yanatumika kusafirisha watu, yanatumika kusafirisha bidhaa. Mafuta yanavyopanda bei, ina maana hata gharama za kusafirisha binadamu tu zitapanda bei na gharama za kusafirisha vyakula zitapanda bei. Sasa gharama za kama mafuta yakipanda bei, chukulia gari inatoka Dar es Salaam inakwenda mkoani kuchukua kuleta vyakula mjini. Kwa sababu wenyewe imetumia mafuta kwa bei kubwa, ina maana hata ile bidhaa itabebwa kwa bei kubwa. Ikibebwa kwa bei kubwa, lazima ikifika kwa mtumiaji itauzwa kwa bei kubwa, na hali inayopelekea bidhaa kupanda bei. Lakini kama zingefanyika juhudi makusudi za kupunguza hizi bei, mafuta yapatikane kwa bei ya chini kadiri iwezekanavyo, basi hata bidhaa gharama yake zingekuwa nafuu na ingekuwa nafuu kwa Mtanzania. Sasa tuangalie gharama ambazo zinawekwa kwenye mafuta mfano ya petroli kulingana na gharama kutokana na takwimu za EWURA. Petroli peke yake, hizi tozo zote ambazo zipo hapa zilikuwa zinaongezeka, jumla ya tozo ni shilingi 892. Hiyo ni petroli peke yake, wakati diesel tozo zake ni shilingi 768, wakati mafuta ya taa tozo ni shilingi 713. Hiyo ni Juni na Julai mwaka huu. Kwa maana hiyo, serikali kama inataka kupunguza bei za mafuta, lazima iangalie namna gani tozo hizi ikiwezekana waziondoe au wazipunguze kwa wingi iwezekanavyo. Yaani matarajio yetu serikali ingefanya juhudi za makusudi ili mafuta ikiwezekana yapatikane chini ya shilingi 2000. Hapo ndo tungesema angalau ule ukali wa maisha wa Tanzania unaweza ukapungua. Kwa sababu yakiuzwa chini ya shilingi 2000, ina maana hata bidhaa zitapatikana kwa bei nafuu. Sasa kabla ya serikali kutangaza jana kwamba wametoa hizo tozo, bei ya mafuta ya petroli kwa Dar es Salaam peke yake kwa lita moja tulikuwa tunanunua shilingi 2427. Lakini leo baada ya serikali kutoa kusema kupunguza hilo tozo jana, leo hii mafuta ya petroli yanauzwa shilingi 2439. Ina maana petroli badala ya kupungua bei bado imeongezeka kwa shilingi 12. Na hii shilingi 12 imeongezeka kwenye mafuta yote, imeongezeka kwenye petroli, imeongezeka kwenye dizeli na imeongezeka kwenye mafuta ya taa. Sasa kwa sisi kanda ya Pwani, mchanganuo wa bei za mafuta upo kama ifuatavyo. Nimesema Dar es Salaam jana kabla ya hii tozo kusema wameshusha, ilikuwa lita moja ni shilingi 2427. Lakini leo lita moja ya petroli ni shilingi 2439, ongezeko la shilingi 12. Kule Pwani, mkoani Pwani, Kibaha lita jana ilikuwa inauzwa, jana kushuka chini ilikuwa inauzwa shilingi 2430, lakini kuanzia leo inauzwa shilingi 2442, ongezeko la shilingi 12. Bagamoyo jana lita ilikuwa inauzwa shilingi 2438, leo 2450. Watu wa Chalinze pale kwenye njia panda ya kwenda Tanga na kwenda Morogoro, mafuta jana yalikuwa yanauzwa shilingi 2441, leo ni shilingi 2453. Chalinze Msata jana ilikuwa shilingi 2445, leo ni shilingi 2457. Kibiti Jana ilikuwa shilingi 2447, leo yanauzwa shilingi 2459. Kisarawe jana ilikuwa shilingi 2434, leo ni shilingi 2446. Mkuranga Pwani jana ilikuwa shilingi 2434, leo ni shilingi 2446. Rufiji jana ilikuwa shilingi 2454, leo ni shilingi 2466. Sasa hiyo ni bei ya petroli ambayo tulifanikiwa kuipata. Utaona kote huko gharama imeongezeka shilingi 12 12 kwa lita, tofauti na bei ya jana kushuka chini. Ina maana kuanzia leo kuendelea bei imeongezeka badala ya kupungua. Sasa wito wetu nini kwa serikali? Tunaomba serikali ifanye juhudi za makusudi ili hii bei ya mafuta ishuke na isipande. Matarajio yetu yalikuwa gharama za mafuta zishuke baada ya ule mchakato waliopitia serikali wa kupunguza baadhi ya tozo hizi 8, lakini bado tunaona haimsaidii Mtanzania, kwa sababu Mtanzania hiyo bei yenyewe shilingi 2427 kwa lita moja kwa Dar es Salaam ilikuwa ni bei kubwa sana. Serikali inatakiwa iwekeze kuangalia namna gani bei za mafuta yetu zinashuka kutoka kiwango kilichopo sasa ishuke zaidi, ikiwezekana yauzwe chini ya shilingi 2000. Na hiki kitu kinawezekana, ni utashi tu wa kisiasa na serikali kuamua tu kufanya maamuzi. Wanaweza wakaziondoa hizi tozo zote zikabaki chache tu ambazo zitapelekea hii gharama isipande kuzidi shilingi 2000. Kuna wakati tulisema elimu bure inawezekana. Serikali ikasema haiwezekani, tutawezaje kutoa elimu bure na nchi tutaiendeshaje? Lakini mwisho wa siku tunaona imewezekana, serikali inatoa elimu bure kama inavyojipambanua. Kwa maana hiyo hata hili la mafuta linawezekana kabisa kufanya haya mafuta yashuke bei chini ya shilingi 2000. Ni watu inatakiwa watulie, wafikirie vizuri namna gani wanaweza wakaondoa hizi tozo na kuzihamishia sehemu nyingine. Unapozungumzia mafuta ya taa, dizeli na petroli, hii ni necessary need, ni kitu cha lazima kwa kila mtu. Yaani kila mtu anatumia mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa kwa namna moja ama nyingine. Utayatumia kwa usafiri, utayatumia labda kwa kwenye taa hivi vibatari kama ni mafuta ya taa, utatumia kusafirishia mizigo. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukakwepa. Haya mafuta yapungue na yauzwe chini ya shilingi 2000, inawezekana kabisa, kwa sababu serikali haitapata hasara. Hizi tozo hizi karibuni shilingi 800 na kitu ambazo zinawekwa kwenye mafuta. Hizi ni tozo serikali wameziweka, wao wanazichukua. Kwa maana hiyo wanaweza wakaamua tu badala ya haya matozo yote, badala ya kufika karibuni shilingi 1000 au shilingi 500, wanaweza wakaangalia hizi gharama zote za tozo, labda wakawa wanachukua palita gharama fulani, labda wanakata shilingi 300 au shilingi 400 tu ya tozo au shilingi 500, ambayo itapelekea sasa haya mafuta kushuka bei na kuuzwa chini ya shilingi 1000. Nasema serikali haipati hasara kwa sababu serikali sio product ambayo wenyewe ndio wanaiuza. Hapa tuelewane. Yaani kuna ile mtu unauza bidhaa yako, labda unaiuza shilingi 2000. Unaiuza shilingi 2000 kwa sababu kuna production cost, uliingia gharama wakati wa kuizalisha ile bidhaa. Sasa production cost lazima biashara ikishakuwa tayari, bidhaa ikishakuwa tayari, lazima uiuze kwa bei ya juu kuliko production cost ili uweze kukava kufidia zile gharama za uzalishaji. Sasa haya mafuta, iwe petroli, iwe dizeli, iwe mafuta ya taa, serikali haijaingia gharama kuyatengeneza. Waliyanunua kutoka nje, yamekuja nchini. Kwa hiyo wao hata kama wasipoweka tozo yoyote, serikali haitapata hasara. Wakiuza bei ile ile ya kununua na CIF, yani ushuru ule wa kuisafirisha, bima yake, hawatapata hasara. Lakini tunafahamu kwamba serikali inahitaji kodi ili iweze kujiendesha. Sasa mgogoro unakuja, kodi ya shilingi ngapi serikali wanaiweka ambayo itapelekea unafuu wa maisha kwa Mtanzania. Rai yetu, serikali hizi tozo zote ambazo zimebakia 7 sasa baada ya kuitoa service levy, Waziangalie tena na wazipunguze. Wanaweza wakaamua kuzicombine zote hizi, alafu zikawa zinaingia kwenye kapu moja, na wakaamua kwamba kama mafuta yanafika mpaka bandari ya Dar es Salaam, gharama yake labda ni shilingi 1200. Wanaweza wakasema okay, tunaweka tozo la shilingi 400 labda, ambapo mwisho wa siku mafuta yatauzwa kwa shilingi 1600. Na hiyo gharama itakayo ambayo wenyewe serikali wanaidefine kama wanaingia hasara, lakini in reality hawaingii hasara kwa sababu hakuna production cost. Wanaweza wakaamua hiyo tozo kuihamishia sehemu nyingine kwa bidhaa ambazo ni luxury, sio lazima kwa Mtanzania. Mfano, wanaweza wakazihamishia kwenye vinywaji, pombe labda. Tunaona bajeti ya mwaka huu 2021 2022 serikali ilipunguza tozo kwenye pombe. Sasa badala ya kupunguza, wangeweza kuongeza ili kufidia, yani waongeze kwenye zile bidhaa ambazo unnecessary, sio muhimu kwa kila mtu. Wangewekeza kule tozo, labda sigara, kwenye sigara, kwenye bia, kwenye mvinyo, vinywaji vikali hivi kama whisky. Lakini bidhaa hizi ambazo ni muhimu kwa kila Mtanzania wangezipunguza tozo lake, au ikiwezekana wafute, ili Watanzania wapate nafuu ya maisha. Bado nasisitiza, mafuta ni bidhaa muhimu sana kwa kila mtu. Mafuta yanavyopanda bei, kila kitu kitapanda bei, na mafuta yakishuka bei, kila kitu kitashuka bei. Kwa hiyo kuna kila sababu za serikali kureview tena tozo hizi zilizosalia 8 wazipunguze, ili mafuta angalau wa Tanzania tuyapate chini ya shilingi 2000 kwa lita. Hiyo inaweza ikawa nafuu sana kwa wananchi wa kanda ya Pwani na Watanzania kwa ujumla. Asanteni sana.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji viwanja kwa makazi bora na salama? Basi usioze tena. Siutilink Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 100. Mradi wetu upo Vikindu maarufu Kidubo Village. Mradi wetu uko kilomita chache kutoka barabara kubwa Kilwa Road. Mradi wetu una huduma zote za kijamii kama vile shule, hospitali, maji, umeme, barabara zinapitika masaa 24. Viwanja vyetu viko tambarare na hakuna mabonde. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na hii utalipa kwa awamu mbili. Anza na milioni 1. Ukubwa wa viwanja vyetu ni kuanzia square mita 208. Utatupata kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja Sweetlink Tanzania. Tupigie simu 0654773967 au 0687830405. Nyote mnakaribishwa.